Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga ameachia mifugo zaidi ya 800 ikiwemo ng'ombe, mbuzi na kondoo iliyokuwa imeshikiliwa na uongozi wa hifadhi ya taifa ya Tarangire baada ya wafugaji kuingiza mifugo hiyo hifadhini. RC Sendiga akiwa katika kijiji cha Kimotoroki wilayani Simanjiro katika ziara yake maalum ya kikazi ya kusikiliza na kutatua kero mbalimbali za wananchi, ametatua mgogoro uliokuwepo kati ya wananchi wa kijiji hicho na hifadhi ya taifa ya Tarangire. Katika nukuu yake, Queen Sendiga amesema kwamba kama mifugo 800 tunaingiza ndani ya hifadhi katikati kule, kweli tunatunza rasilimali zetu? Mifugo tunaiachia wananchi waendelee na shughuli zao, na waomba sana tutii sheria. Miezi mitatu kutoka sasa, mazao yaliyolimwa ndani ya hifadhi tayari yatakuwa yamekomaa. Mwenye mazao yake akavune na asitokee yeyote akalima ndani ya beacon. Sio sawa kutafutiana visa. Mheshimiwa Rais amekuwa akituelekeza kila wakati kutumia hekima katika kuwaongoza wananchi badala ya nguvu, na hiki kilichofanyika ni maelekezo ya rais wetu ili utii wa sheria upo pale pale. Ni taarifa kutokea huko Manyara. Charles TZA ametujuza zaidi. Mimi naitwa Mika Naba, endelea kukaa nasi kwa ripoti zaidi.
Viongozi wenzangu, tuwaambie ukweli watu wetu, ndio njia pekee yake ya kutatua changamoto zilizopo. Wananchi wetu waambiwe ukweli kwamba huu ndio ukweli, ingawa mara nyingi mimi nimekuwa nikiwaelekeza wahifadhi hawa kujizatiti kwenye kutoa elimu, lakini swala ambalo limezungumzwa hapa la msingi ambalo naona kama ni la muhimu na ni lazima tulikubali kulifanyia kazi ni mahusiano kati yetu sisi na hawa wananchi. Sababu kimsingi pia kwa maana nyingine yoyote ile, Beatrice, hawa wananchi ndio walinzi wetu namba moja wa hizi hifadhi. Na nyinyi wenyewe mtakubaliana na mimi, tumekuwa tukipata mara kadhaa taarifa nzuri za kututosha kutoka kwao kuhusiana na habari ya majangili, si ndivyo? Tusiwaumize, tusiwaumize. Panapostahili kutumia busara na hekima, tutumie busara na hekima kwanza kabla ya nguvu. Nawaomba sana tukubali pia kufuata sheria. Hiyo mikuza imewekwa na bikoni zimewekwa, tumeziona, japo zingine pia tumezivunja, na kuna wengine walikuwa wanavunja na nyundo, siku ambayo wanavunja imerushwa drone. Ningetaka nimekuja kuwakamata kwa sababu picha zao ziko humu. Kaambia kina Beatrice, wacheni hao, tutajenga upya hizo bikoni. Cha msingi wote wameona bikoni zimepita wapi. Tutakwenda kuangalia maboresho ya mahusiano, tutakwenda kuangalia namna ya kutumia nguvu zaidi ziondoke na tutumie hekima zaidi. Tutakwenda kuongeza swala la ushirikishwaji, very important. Kama mifugo 800 tunaingiza ndani ya hifadhi katikati kule, kweli tunatunza rasilimali? Kweli tunatunza? Tunatunza kweli? Mifugo tunaiachia. Iachieni hiyo mifugo. Iachieni hiyo mifugo. Iachieni hiyo mifugo, irudisheni, wananchi waendelee na shughuli zao. Na waomba sana tutii sheria, sio kazi kubwa. Tuna kama mwezi mmoja nadhani au miezi miwili, mazao yaliyoko ndani ya hifadhi yatakuwa yameshakomaa. Mwenye mazao yake akavune na asitokee yoyote wa kupanda mazao ndani ya beacon. Sio sawa kutafutiana visa, sio sawa kutafutiana visa. Sisi wateule ambao tumeteuliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Amekuwa akituelekeza kila wakati kutumia hekima na busara kila muda kuongoza wananchi badala ya nguvu. Kwa na sisi tunapita mule mule. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa naomba pia na nyinyi mjue kabisa, Mheshimiwa Sendeka, hili zoezi la uachiaji wa mifugo, kuruhusu waliolima waende kuvuna baada ya kukomaa, ni maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ila utii wa sheria uko pale pale. Ni wajibu wetu kutii sheria, sio tu za nchi, hata sheria za kijiji. Lakini pamoja na hilo, ninaelekeza tena wahifadhi wangu tuangalie pia jamii ambayo tunaihudumia. Maana sisi kimsingi hatuhudumii hizo tembo huko ndani na hizo swala. Sisi tunahudumia wananchi. Maana tunaweka uhifadhi kwa ajili ya wananchi. Tunahudumia wananchi. Kwa tuangalie jamii ambayo tunaihudumia ikoje. Tuisome tabia, tufahamiane vizuri ili tuweze kwenda sawa. Na kuna mitego mingine tuna uwezo wa kuwa tunairuka kwa ajili ya faida yetu ya baadaye, lakini pia kwa maslahi mapana ya kutunza amani ya nchi yetu.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Beatrice Modest Kesi, ni mkuu wa Hifadhi ya Taifa Tarangire. Mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza 2024 tulikamata, askari wa Hifadhi ya Taifa Tarangire walikamata jumla ya mifugo 830, na kati ya hiyo 168 ilikuwa ni ng'ombe na mbuzi walikuwa 280 na kondoo 382. Na kati ya hao ng'ombe wameongezeka. Ng'ombe alizaliwa mmoja, kwa hiyo ng'ombe wameongezeka mmoja, mbuzi mmoja pamoja na kondoo mmoja ambao walizaliwa wakiwa kwenye kambi yetu ya Kimotorok. Na hao ng'ombe na hiyo mifugo kwa ujumla ilikamatwa ndani ya Hifadhi ya Taifa Tarangire ikilishwa kinyume na sheria. Kwa hiyo tuliwakamata na wahusika ambao walikuwa wanalisha ndani ya hifadhi tuliwapeleka kituo cha polisi cha Babati kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametumia busara na maelekezo ambayo pia yametolewa na viongozi, na mifugo hii imeachiwa. Na kuachiwa kwa mifugo hii sio kwamba ndio hifadhi itaonekana kuwa ni shamba la bibi. Hapana. Mifugo imeachiwa, lakini pia wananchi wameelekezwa na wamepewa maelekezo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wazingatie sheria. Kwa hiyo sisi kama Hifadhi za Taifa Tanzania kupitia Hifadhi ya Taifa Tarangire tutaendelea kusimamia sheria na taratibu. Kwa hiyo tunawaasa wananchi nao pia wazingatie sheria. Tumelima mipaka, alama ya mipaka ipo inaonekana. Tumeweka beacon, lakini pia tumelima mpaka unaonekana. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wote wa sehemu hii ya Kimotorok, lakini pia na maeneo mengine wazingatie sheria na mipaka hii ya hifadhi kama viongozi walivyoelekeza leo. Kwa hiyo mimi naamini tutapata ushirikiano wa karibu kwa viongozi pia wa ngazi ya kijiji na ngazi nyingine za tarafa, lakini pia na ngazi ya kata katika kuhakikisha tunasimamia Hifadhi ya Taifa Tarangire. Sote tunajua Hifadhi ya Taifa Tarangire ni ya muhimu, ni hifadhi ya tatu kwa mapato. Kwa hiyo sote tunapaswa kuilinda hii hifadhi ili tuhakikishe tunapata mapato ambayo yanasaidia uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa viongozi wote wa kijiji hapa tushirikiane ili kuhakikisha hifadhi inaendelea kuwepo. Lakini pia sisi kama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania tunaendelea kutekeleza maelekezo ya kuimarisha mahusiano kati ya wananchi na hifadhi. Maelekezo hayo ameyatoa pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na sisi tumeyapokea na tunaenda kuyatekeleza. Tutafanya vikao vya wananchi kwa ajili ya kuwaelimisha umuhimu wa hifadhi, lakini pia athari na madhara ya kuingiza mifugo ndani ya hifadhi. Tutafanya hivyo, lakini pia tumejipanga katika kuhakikisha tunaendeleza mahusiano kwa maana ya kuchangia miradi ya maendeleo kupitia mpango wa Ujirani Mwema. Kwa hiyo tumejipanga, na hata kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha tumejipanga kuhakikisha tutaweka kipaumbele ili kijiji hiki cha Kimotorok tuweze kuchangia katika maendeleo ya kijiji.
Kwa lengo la kuendelea kudumisha mahusiano mazuri. Vile vile sisi pia kama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania tumejipanga pia kupitia Hifadhi ya Taifa Tarangire kuhakikisha huduma nyingine za utalii zinaendelea kuboreshwa ukanda huu. Tumekuwa tukipokea wawekezaji wengi ambao wangependa kufanya uwekezaji wa mahoteli na shughuli nyingine za utalii katika ukanda wa kusini mwa Hifadhi ya Taifa Tarangire. Lakini tumekuwa tukisita kutokana na huu mgogoro wa mpaka ambao umekuwa ukienda kwa muda mrefu. Lakini kwa kuwa sasa tumefika ukomo wa huu mgogoro, na sisi sasa tuko tayari, tunajipanga kufungua shughuli za utalii ukanda huu, kuweka lango la kuingilia watalii ili hii keki ya utalii iweze kuwafikia na wananchi wa kijiji cha Kimotorok. Mimi pia nitapenda kuona wananchi wa Kimotorok, wale wamama wa Kimasai wakiuza shanga kwa watalii, wakicheza ngoma kwa watalii kama ilivyo maeneo mengine ya upande wa kaskazini mwa Tanzania. Kwa hiyo sisi ni majirani wazuri na sisi tumejipanga kuendeleza ushirikiano. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa Kimotorok waendelee kushirikiana na sisi. Sisi tuna malengo mazuri sana. Mheshimiwa Rais ameanzisha program ya Tanzania The Royal Tour ambayo tumeona kwa macho yetu kwamba utalii umekuwa, lakini hii keki ya utalii bado haijafika huku Kimotorok. Kwa hiyo sisi bado na sisi kama sehemu ya serikali tunataka kuhakikisha tunafungua utalii upande huu ili wananchi nao waweze kunufaika na hii keki ya utalii.